Kazi tuliyopewa ni kubwa ndugu zangu, iko mbele yetu, iko usoni kwetu. Watu hawa wanachama na wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe wanataka matokeo ya timu hii mpya. Hali kama ilivyoelezwa na watu mbalimbali sio nzuri, ni mbaya sana. Pitieni katibu mwenezi wa CCM anavyofanya na angalieni pale, mpime uwezo wa CCM. Kuna watu wana PhD CCM, kuna maprofesa, kuna madokta wamepeana udokta, lakini kazi ile inayofanya inajaribu kuwaonyesha Watanzania kwamba hawana kabisa kabisa ufahamu, hawana ufahamu kabisa. Na kwa kweli CCM kwa habari hizi ambazo katibu mwenezi anarusha inatudhalilisha Watanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ina katiba, ina taasisi mbalimbali, ina mfumo, ina mifumo inayofanya kazi. Kinachoonekana pale, mifumo yote imekufa. Ndio maana wananchi wanakwenda kwa namna yoyote ile kujikabidhi na kufanya yale yanayofanyika, na hili linaashiria umuhimu wa kuwepo katiba mpya. Sasa wale watu, unajua Mungu ana maajabu sana. Mungu ana maajabu sana. Wao wanafikiri wanafanya kitu, lakini pale wanajichora. Sasa unasema hii shule yote na wataalamu wote, wakurugenzi wote hao wataalamu wanafanya kazi gani? Chama cha Mapinduzi kimefika mahali kimechoka. Tuna kazi ya kuweka Chama cha Mapinduzi pembeni. Ndio wajibu wetu wajumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Njombe, na tuna kazi ya kwenda kuwaelimisha wana jimbo la Njombe na majimbo mengine yaliyoko kwenye mkoa wa Njombe kuhakikisha kwa kweli udhalilishaji wa Chama cha Mapinduzi unakoma.
Ninamtangaza kwenye nafasi ya katibu mwenezi Bwana Emmanuel Johannes Kayombo. Nafasi ya ukatibu. Nafasi ya ukatibu imegombewa na wanachama wawili, Bwana Gideon Steven Mountains na Bwana Given Elias Sinyangwe. Idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 62. Idadi ya kura zilizopigwa 61. Kura halali zilizopigwa 61. Kura iliyoharibika ni kura moja. Bwana Given Elias Sinyangwe amepata kura 9. Bwana Gideon Steven Mountains amepata kura 52. Hivyo kwa mamlaka nilionayo kwenye nafasi ya ukatibu, kwa sababu zitafuata na ngazi zingine za juu, kwa sasa Bwana Gideon Steven Mountains atakuwa katibu, lakini mpaka mamlaka ya pale ya juu yatakapofanyiwa kazi kwa hawa, kwa sababu nafasi ya ukatibu ni nafasi ya kuteuliwa. Tunapiga kura za awali, lakini bado tutaendelea. Asante. Nafasi ya uwenyekiti. Nafasi ya uwenyekiti Imegombewa na mwanachama mmoja Bwana Legnard Joseph Danda. Idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 62. Idadi ya kura zilizopigwa 60. Kura halali 60. Kura zilizoharibika ni kura 2. Kura zilizoharibika ni kura 2. Bwana Legnard Joseph Danda amepata kura ya hapana 1, amepata kura za ndio 59. Hivyo kwa mamlaka nilionayo ninamtangaza Bwana Legnard Joseph Danda kuwa mwenyekiti wa jimbo la Njombe mjini. Makamanda Peoples Power. Peoples Power. Naomba niseme kitu kimoja. Baada ya matokeo, hawa waliopita mbele ni wawakilishi wa jimbo la Njombe mjini. Tafasiri yake hawa walioko mbele ni watumwa wa jimbo la Njombe mjini. Sawa sawa. Tafasiri yake mtawatuma kwa kadi jinsi iwezavyo. Lakini niseme viongozi mliochaguliwa na viongozi ambao kura zao hazikutosha, haina maana ya wale ambao kura zao hazikutosha wamekataliwa na sio wanachama. Tafasiri yake wale walioteuliwa ni kura wale ambao hawajateuliwa ni kura tunasema hazikutosha. Lakini tuendeleze kuungana juhudi kwa sababu adui yetu ni mmoja tu.